Miaka 3 iliyopita ndipo programu hii ilipoanza. Dada yangu alinipigia simu akiniambia, ninaomba nije nyumbani kwako kwa muda fulani. Nilimpokea na kwa hakika ni kutokana na changamoto aliyokuwa nayo katika maisha. Hata hivyo, Mungu yuajua namna ya kuwapitisha watu wake. Ndugu zangu, dada yangu huyu alikuwa katika ndoa na kwa miaka 13 amezika watoto 10. Huwezi kuelewa, yani ni hivi, alizaa mtoto na kila alipozaa alinyonyesha. Baada ya miezi michache mtoto anafariki. Alibeba tena mimba mwaka mwingine, baadaye mtoto anafariki. Hesabu hadi wafike 10. Haukuwa uzoefu rahisi. Amezunguka hospitali za kutosha ndani na hata nje ya nchi ama nchi jirani, lakini mwisho akachagua kuja kwangu. Kwa nini kwangu? Akasema pengine kwa mchungaji, pengine maombi yakiongezwa, yumkini kukawa na tumaini. Na habari njema ni kwamba kweli lilikuwepo tumaini. Nikiwa nazunguka ibada kadha wa kadha, ndipo siku moja ibada inatukuta Kirumba. Mara hii Mungu amemkirimia tena, ni mjamzito, lakini akili yake inamwambia huyu naye nitamzika, maana ikiwa 10 wote amezika, huyu itawezekanaje? Kila wakati akiendelea kulea ujauzito wake na maombi mengi, alijipa moyo kwamba awamu hii huyu ataishi. Nasi ndivyo tulivyomtia moyo. Mwaka huo wa 2021 hatimaye mtoto akazaliwa. Ndipo alipoendelea kusema huyu ataishi. Habari njema ni kwamba mtoto anaishi. Wapenzi wa Bwana, haijalishi tunapitia magumu na machungu kiasi gani, bado Bwana anaweza kutuletea raha. Ninawatia moyo, imbeni nyimbo za raha. Ninaamini kwamba tutakapomuona masumbuko basi huwa maji ya uzima. Furaha halisi, furaha halisi. Tumeandaliwa raha baada ya maisha haya. Bwana atubariki. Karibuni sana.